Ilianza kama hadithi ya msichana mdogo kutoka mitaa ya Langa huko Cape Town nchini Afrika Kusini, mahali palipojaa maisha lakini pia changamoto. Brenda Nokuzola Fassie, mtoto wa mwisho kati ya watoto 9, alizaliwa tarehe ya 3 Novemba 1964 katika familia ya kawaida tu. Mama yake alikuwa mwimbaji wa Injili na kwa hakika damu ya muziki ilimiminika mwilini mwa Brenda tangu utoto wake. Alikuwa na sauti ya kipekee, sauti iliyokuwa na huzuni, matumaini na nguvu kwa wakati mmoja. Wakiwa bado maskani, Brenda alianza kuimba kwenye mitaa ya Cape Town kwa ajili ya watalii ili kusaidia familia, lakini ilikuwa ndoto yake kubwa sana kuwa maarufu, kuimba jukwani mbele ya maelfu ya watu na kuwakilisha sauti ya watu wake waliodhulumiwa na mfumo wa ubaguzi wa rangi. Alipokuwa na umri wa miaka 16 tu alihamia Soweto, moyo wa harakati za kisiasa na utamaduni wa weusi. Huko ndiko kipaji chake kilipotambuliwa. Aliingia kwenye bendi ya Joy kwa muda mfupi kabla ya kuanzisha kundi lake la Brenda and the Big Dudes. Ilikuwa mwaka 1983 walipoachia kibao cha Weekend Special, wimbo uliovuma kila kona ya Afrika Kusini na hata nje ya mipaka yake. Kwa mara ya kwanza dunia ilimsikia Brenda Fassie. Lakini maisha ya umaarufu hayakuwa rahisi. Brenda alipambana na mapepo yake binafsi, matumizi ya dawa za kulevya, mahusiano yenye misukosuko na vichwa vya habari visivyomalizika. Aliwahi kulala barabarani licha ya kuwa nyota, lakini kila alipodondoka alijinyanyua kwa kiburi, kwa nguvu, kwa masikitiko, kwa msisimko na kwa sauti ya dhahabu. Katika miaka ya 1990 alitoa vibao vilivyokuwa vilio vya watu: Too Late for Mama, Black President, Kumheshimu Mandela na baadaye Vulindlela, wimbo uliogeuka kuwa nembo ya sherehe nyingi za Kiafrika. Alijitambulisha si tu kama msanii bali kama mtetezi wa haki, kipaza sauti cha waliokandamizwa barani Afrika.
Unendoda yo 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 nangobele unomona.
Lakini moyo wake ulikuwa umechoka. Aprili 2004, akiwa na umri wa miaka 39, Brenda alilazwa hospitalini baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo. Tarehe ya 9 Aprili, moyo huo uliokuwa umeimba na kulilia haki ulisimama moja kwa moja. Afrika ililia, Afrika ilihuzunika, Afrika ilitokwa na machozi. Hata hivyo, hadithi ya Brenda Fassie haikuisha hapo. Nyimbo zake bado zinachezwa, sauti yake bado inasikika kwenye mitaa ya Johannesburg, Dar es Salaam, Lagos na kwingineko kwingi. Brenda alikuwa zaidi ya mwimbaji. Alikuwa harakati, alikuwa maisha, alikuwa sauti ya waliokosa sauti, na hadi leo anabaki kuwa malkia wa pop wa Afrika.